Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika amri ya kwanza ya Mungu tunafahamu tusiabudu miungu wengine wala kitu chochote kingine kile ambacho sio Mungu. Na mwanadamu anapoamua kumwacha Mungu na kutumikia vitu vingine au mali au kushikamana na urafiki fulani ambao unachukua kabisa nafasi ya Mungu, ajue kabisa amejihatarishia maisha yake. Na Mungu ameweka kabisa hii ni amri ya kwanza, lazima tuitii na tujue kabisa anayetusaidia, anayefanya yote katika maisha yetu ni Mungu. Hilo halipaswi kuwa kuondoka kabisa katika mioyo yetu. Katika somo la kwanza, mfalme wa Tiro yeye amefikia mahali amepata utajiri, amefikia mahali ameamua kujitangaza yeye mwenyewe kama Mungu, kwamba vitu vyote alivyopata, dhahabu, mafanikio ya kisiasa ni yeye. Maana yake anajiona kabisa mimi ni Mungu. Mungu anamuonya kwamba alichokifanya kitamrudi, ataangamizwa, na wakati atakapokuwa anaangamizwa na watu wengine kutoka nje ya nchi yake, sijui atadhubutu tena kusema yeye ni Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu katika somo la Injili anatoa angalisho juu ya matajiri kushindwa kurithi ufalme wa Mungu. Yesu hana shida na matajiri, si kwamba matajiri ni watu wabaya, hapana. Anachokionya Yesu, anaonya ile kumwacha Mungu na kushikamana na mali au kitu kingine chochote kile ambacho kitakufanya uwe mbali na Mungu. Na ndio maana kina Petro baada ya kuulizwa, sisi tumeacha yote tukakufuata wewe, tutapata nini zaidi? Utakapoamua kumchagua Mungu utapokea mara 100. Maanake utajiri wa kwanza katika maisha ya mwanadamu ni Mungu. Ndugu zangu wapendwa, leo tujifunze. Kuna wakati tunapata mali, kuna mali tunafanikiwa kimaisha, tunapata kiwewe na kiburi na dharau fulani hivi. Hata kusali kunakuwa kunapungua, tunakuwa hatuna hata muda sana wa kukaa na Mungu. Wakati mwingine tunawajibu watu kidharau dharau, tunaringa kwa sababu tumefanikiwa kimaisha. Kwa kweli hii sio jambo jema. Tunapaswa hivi vitu tulivyovipata tuvitumie vizuri, tuwasaidie maskini, tutoe zaka, tulipe michango ya kanisa, tukae pia tukae wanyenyekevu, tukijua kabisa hivi vitu ni vya Mungu, sio vyetu. Hata sisi wenyewe ni wa Mungu. Hamna kitu chochote tulicho nacho isipokuwa dhambi zetu ambapo Mtakatifu Francisco alisema hakuna tulicho nacho sisi ni isipokuwa tu dhambi zetu wenyewe. Ndugu zangu wapendwa, leo tujiangalie ni mahali gani ambapo pengine umejenga kanyumba kazuri, umepata kiwewe, umeanza kuongea vibaya, umenunua gari, umeanza kuongea vibaya, umepata sijui PhD, doctorate, umejiona kama vile wewe ni Mungu fulani hivi, umeanza kuongea vibaya, umeanza kudharau wadogo, unaongea vibaya vibaya. Kaduka kako kamefanikiwa, ukafungua simu mawili matatu, ukaanza kudharau, ukaanza kuongea kwa vibaya. Yote haya Mungu hapendi. Haya yote ni dalili kwamba umeamua kuona kama haya ni kama kuyasujudia hivi. Tulinde mali zetu kwa ucha Mungu. Chochote alichokupatia Mungu kilinde kwa kuwa karibu na Mungu. Mungu ndiye mlinzi namba moja wa mali zetu. Mungu hana shida na matajiri isipokuwa tu sisi. Anatupa angalisho juu ya mali. Mali tukizipata zinaweza kutupa kiwewe tukajikuta tunamsahau Mungu. Muombe Mungu leo atusaidie basi tuweze kuwa watu wema wa kutumia mali zote, vitu vyote alivyotupatia, ni akili, vipaji vyote kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Na kutakia siku njema. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.